Wanahabari ndugu zangu, habarini za saizi. Kama kawaida, mimi naitwa Gea Habibu, ni balozi wa TatuMzuka, na leo tumewaita hapa kuambia habari nzuri sana kuhusiana na TatuMzuka, ambao mara nyingi tumekuwa tukikwambia TatuMzuka mtaji kwa buku tu. TatuMzuka bwana, tushabadilisha maisha ya watu wengi sana. Kuna watu wameshapata mitaji, kuna watu wameweza kumaliza mambo yao ambao walikuwa wanahitaji kuyamaliza. Pengine mtu alikuwa anajenga lakini amekwama, pesa hana. Mwingine alikuwa anatamani kununua gari lakini gari hana. Mwingine alikuwa anadaiwa ada, mwingine anadaiwa kodi. Lakini kupitia TatuMzuka hawa watu wote wameweza kumaliza matatizo yao. Kuna ambao wameshinda mamilioni ya pesa wakaweza kumaliza nyumba zao, wakaweza kununua magari, lakini pia vile vile wengine wakaweza kulipia watoto wao ada. Yaani kila mtu akishapata hela kupitia TatuMzuka anajua mwenyewe anachoenda kukifanya. Kwa hiyo sisi TatuMzuka tupo kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania, kuwapatia mitaji kwa shilingi 1000 tu, ambayo kama kawaida mtu yote anaweza kushinda, mtu yote anaweza kunufaika kupitia TatuMzuka kwa mtaji wa buku tu, ambapo sasa hivi basi mwenye mtandao wa Airtel, mwenye Tigo, mwenye Vodacom, mwenye Halotel, wote wanaruhusiwa kushiriki kucheza TatuMzuka. Kikubwa tu ambacho unatakiwa ukijue ni namba ya kampuni ya TatuMzuka ambayo ni 555111, kumbukumbu namba. Kama kawaida unaweka namba zako tatu za bahati unazozipenda, namba zozote tu unazozipenda. Kiasi utaweka shilingi 1000. Na ukiwa unafanya hivyo mara nyingi unajiweka kwenye nafasi nzuri sana ya kuingia kwenye ushindi na kuingia kwenye jackpot zetu kubwa ambazo ziko kila Jumatano na kila Jumamosi, ambapo hapo kuna ushindi mpaka wa shilingi milioni 50. Sasa leo hii nimewaita hapa waandishi wa habari kwa ajili ya kuja kuwaletea, naweza nikasema ushuhuda au mshindi ambaye huyu ameshinda shilingi milioni 10 kupitia TatuMzuka. Na sio huyu tu, washindi ni wengi ambao wanatoka kila wiki. Kumbuke kwamba Jumatano anatoka mshindi pamoja na Jumamosi washindi wanakuwa wanatoka, ambao ukiwa na bahati nzuri pale ukiwa unachagua, ukichagua kibao cha milioni 10 ya kwako, ukichagua milioni 20 ya kwako, milioni 30 ya kwako, mpaka milioni 50. Kwa hiyo tunaye mshindi wetu hapa ambaye atajitambulisha na atawaambia namna gani ambavyo amefanya, ameshiriki mpaka kuweza kuwa mshindi wa shilingi milioni 10. Mnaweza mkamuigizia hata nyinyi wanahabari pia mnaruhusiwa kushiriki kucheza TatuMzuka.
Mimi naitwa Genesis Tairo, ni mfanyabiashara wa Kinondoni B na nyumbani ni mwenyeji Kimara Suka. Kwa kawaida nimekuwa nacheza mara kwa mara TatuMzuka, lakini nafikiri siku hiyo nilikuwa saa 7 mchana, kuna message ilinijia kwamba ukiweza kubahatisha namba 1 ukawa unakuwa mshindi. Sasa nilikuwa na hela kidogo kwenye simu, nikacheza mara ya kwanza nikabahatisha namba 1, akanirudishia ile 1000. Nikacheza tena mara ya pili nikabahatisha namba nyingine, nikashinda tena shilingi 1000, nikaicheza tena mpaka ikafika mara 7. Sasa nilivyocheza mara ya 8 ikawa nimekosa, basi nikaacha. Kwa siku ya Alhamisi, basi nikaendelea na maisha hadi Jumamosi nilivyopigiwa simu na kutangaziwa kwamba mimi ni mshindi wa shilingi milioni 10.
Mshindi wa shilingi milioni 10. Kwanza natamani kujua ulikuwa wapi na ile simu ilipokujia kweli uliamini, unaona huyu ananitania huyu?
Kwa kweli simu ilivyokuja nilikuwa nimetulia tu nje ya duka langu Kinondoni B. Sasa mimi kwanza nikasita, lakini nikasema hebu kama kwa sababu nina nafasi, kwa sababu na sasa hivi kwenye mitandao kuna matapeli wengi, hebu ngoja kwanza niende nao tu taratibu nisikilize itakuwaje. Kasikia mwanadada aliniuliza wewe unaitwa nani? Akasema hata nikikataa kiangalia kwenye kunitumia hela atajua tu jina langu.
Atajua.
Nikamtajia jina langu, akaniambia hebu taja namba yako ya simu. Nikamwambia namba yangu ya simu si ndio uliipiga? Akaniambia hapana, hebu itaje kwa wewe kichwani kama unaijua. Lakini alishajitambulisha anapiga simu kutoka TatuMzuka.
TatuMzuka.
Basi mimi nikamtajia ile namba, akaniambia basi baada ya dakika 5 mpaka dakika 10 utapigiwa simu. Nilivyomaliza ile dakika 10 nikaona kuna namba nyingine ilinipigia, nikapokea, ndio nikakuta naongea na Zembwela. Sasa ilivyofikia kuchagua ndio ilikuwa tabu, maana kidogo sasa ilivyoambiwa kuna rangi mbili, mimi ni mwananchi.
Ndio, wewe ni Yanga, ha?
Sasa nikaona da, nikienda huku rangi ya pili huku kwa mpinzani nikishindwa itaonekana kweli nimekosea. Nikasema tu ngoja niende kwenye rangi yangu ya njano, na alivyoniuliza namba nikasema ni kwa nini namba 1? Nikachagua namba 1. Ndio nikaweza kujishindia shilingi milioni 10.
Kwa kweli sikuamini, nilikuwa siamini. Na nilikuwa barabarani tu naongea, sasa nilirudi nikakaa kwenye kiti nikakaa kimya. Basi nilishinda kutwa nzima tu najiulizia, hivi mambo haya ni kweli? Mimi siku zote hili kwa kweli hili jina, labda ni historia fupi tu, hili jina la TatuMzuka hakika sio geni mdomoni mwangu.
Ndio.
Tangia hii kampuni ianze huwa nalitumia sana, lakini kwa jambo lingine, lakini sikujua kama linatoa hela. Kwa kweli kuna aina ya kinywaji changu fulani hivi navipataga na vichanganya vitatu.
Okay, unaita tatu.
Sasa naviita TatuMzuka. Kwa hiyo hata ile sehemu ambayo grocery au bao nanijua, nikifika nikamwambia dada kaniletee TatuMzuka, anajua kabisa ananiletea kitu fulani na kitu fulani.
Anaelewa.
Sasa siku zote nalitaja mara mbili tatu, sijui kumbe kuna hela. Kwa hata nilivyokuja kujaribu nikakuta la, kumbe ni siku nyingi sana nimekuwa nalinywa tu badala ya kulichukulia hela.
Aha. Umeona sasa? Kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ndo ukaamua siku moja nishiriki nione Tatu Mzuka inakuwaje.
Ngoja nishiriki, nikaona kweli nimefanikiwa, mshukuru Mungu. Kwa kweli maisha yalivyo inanisogeza, najenga kibanda changu kidogo, itanipeleka peleka kidogo niweze kukaa sawa.
Kabisa. Aha.
Ndio.
Wifi taarifa anazo kama umeshinda.
Nazo alifurahi sana, alisali sana.
Ulipomwambia kuna milioni 10 hapa.
Na alafu wala sikumwambia mchana. Nilisubiria jioni ile, nikamwambia angalia taarifa.
Aha.
Alivyoangalia nikampigia simu nikamkuta anaimba nyimbo za kumsifu Mungu kwa kweli.
Za mapambio za kusifu. Safi kabisa.
Ndio.
Jamani, huyo ndo mshindi wetu Bwana Genesis Tairo kutoka Kimara. Ameshinda shilingi milioni 10. Lakini mimi nimekuwa nikipenda kuwaambia jamani wa Tanzania, hata wewe pia unaweza ukawa ni mshindi. Umemwona Bwana Genesis amecheza mara 8 tu siku hiyo. Yaani shilingi 8,000 tu, lakini amepatia shilingi milioni 10. Kwa hiyo hata wewe pia vile vile unaweza ukawa ni mshindi. Unachotakiwa kufanya ni kushiriki kucheza Tatu Mzuka. Namba ya kampuni tu iwe kichwani. Hapo namba ya kampuni ni 555111. Kumbukumbu namba unaweka namba zako tatu za bahati. Labda nimuulize Bwana Genesis Tairo, namba tatu zako za bahati ulizipata wapi au ulizibuni tu?
Na libuni tu.
Unabuni tu eh? Umeona? Kwa hiyo hata wewe vile vile unaweza ukabuni namba zako tatu za bahati unazozipenda, ukaweka, ukaingiza, mambo yakawa mazuri na ukaibuka mshindi, ukawa milionea kupitia Tatu Mzuka. Hii ndio Tatu Mzuka bwana, tunakwambia mtaji kwa buku, watu wanashinda. Ila nikukumbushe kitu kimoja. Pamoja na kwamba kuna ushindi au kuna jackpot ya Jumatano na Jumamosi ambapo kuna ushindi mpaka shilingi milioni 50, lakini bado kuna ushindi wa kila baada ya dakika 5. Hilo pia lazima ulijue. Yaani kila unaposhiriki kucheza Tatu Mzuka, kila baada ya dakika 5 kuna ushindi, ambapo mshindi hapo ukishinda unajishindia shilingi 200,000 mpaka milioni 6. Yaani nikisema hivyo namaanisha kwamba unaweza ukashinda 200,000 yenyewe, unaweza ukashinda 300,000, 500,000, milioni, milioni 2, milioni 4. Kuna mtu aliyewahi kushinda milioni 4 kwenye hizi kila baada ya dakika 5 hizi. Kwa hiyo hata wewe vile vile unaweza kushinda. Ukiachilia mbali jackpot, lakini ushindi upo nje nje kila baada ya dakika 5. Ukishiriki kucheza Tatu Mzuka kuna draw inachezeshwa inakupa ushindi. Hiyo ndio Tatu Mzuka bwana, tunakwambia mtaji kwa buku tu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.